My dream. Ni asubuhi na mapema, mida ambayo nilikuwa tayari nimeshadamka. Niko napambana na kazi zangu za kila siku katika nyumba moja ya Mwarabu huko Saudi Arabia. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Siku hiyo kulikuwepo na kihali cha mvua mvua pamoja na baridi kali sana. Mwili wangu haukuwa sawa siku hiyo, yani nilikuwa najihisi nipo nipo tu. Hata hivyo nilijaribu tu kupambana kufanya kazi, lakini hali ikawa si hali. Nina nini leo jamani? Mbona najisikia ovyo sana? Au ni kwa sababu ni hali ya baridi? Hata kufanya kazi najihisi kama mgonjwa eti. Ningali bado naendelea kujiwazia juu ya hali yangu. Mara ghafla alisikika mwanangu Bless akiwa ananiita, "Mom, hey mom, simu yako inaita, uko wapi mom?" Nilijitokeza nikamwambia niko hapa sweetheart, nani ananipigia? Bless alinijibu akaniambia, namba haina jina mam, pokea umsikilize, huenda ni baba yangu leo kaamua kujitokeza. Baba? Lo jamani, mambo gani haya tena anayoyakumbusha? Nimechoka kumficha ukweli juu ya baba yake kila siku. Nimekuwa nikimuahidi tu kuwa baba yake yuko safari na atarudi siku hiyo nyingi, ila miaka inazidi kusogea na inazidi kukatika, naye hachoki kuuliza kuhusiana na baba yake. Laiti kama angelijua, wala hata asingekuwa anamzungumza chochote kuhusu baba yake. Nilijisemea hivyo kimoyomoyo huku nikiwa naiangalia hiyo namba ya mtu aliyenipigia ni nani? Ni nani huyu jamani? Hii namba sijawahi hata kuiona. Siku iliita ikakata, ikaita tena, nikaona wacha nipokee. Nilipopokea ile simu nikaiweka loud speaker, nikaita hello, na hapo nipoisikia sauti ya jirani yetu Mama Ashanti akiwa ananiita, Tekla, umeamkaje mama? Nilimuitikia nikamwambia niko salama mama, shikamoo. Mama Ashanti alipokea salamu yangu kisha akaniuliza, mwanao Bless hajambo? Nikamjibu nikamwambia Bless ni mzima wa afya. Vipi nyinyi huko Mombasa, muhali gani mama? Baada ya kuuliza hivyo, Mama Ashanti alivuta pumzi ndefu sana, kisha akakaa kimya kwa muda. Na baada ya hapo ndipo aliponipatia habari mbaya zaidi sana zilizojeruhi moyo wangu. Mama Ashanti aliniita, Tekla mwanangu, huku nyumbani hatuko sawa, tuna msiba mwanangu. Nikamuuliza msiba nani tena kafariki? Mama Ashanti akaniambia ni mama yako ndiye alifariki kwa ajali ya moto. Moto? Wapi? Ilikuwaje? Mama Ashanti aliniambia hatujui, Hata sababu ya moto ni kitu gani, ila tu majirani tulishtushwa na moshi mzito usiku wa manane, na tulipoamka kufuatilia ndipo tulipogundua kuwa ni nyumba yenu ndiyo iliyokuwa inaungua usiku ule. Tulijaribu kuzima moto, lakini tayari mama yako alikuwa kashajeruhiwa, kashaungua humo humo ndani. Hatukuweza kuyaokoa maisha yake. Pole sana Tekla. Nikampigia tu kukujulisha juu ya kifo cha mama yako. Pole sana mwanangu. Taarifa za kifo cha mama zilikuwa za ghafla na zenye kuumiza sana. Nguvu za kuongea na simu sikuwa nazo tena. Nilishindwa hata kuishikilia ile simu sikioni. Nikawa nimeachia ikadondoka chini na kupasuka vipande vipande. Niliita mama kwa sauti kubwa ya juu iliyojaa maumivu yasiyoelezeka. Sauti yangu ilishituka na ikawashtua watu wengi, ikabidi wakimbie kuja kuniangalia kipi kilichotokea. Bosi wangu mwanamama Almal alifika haraka na kunishika kwa nguvu, akawa ananiuliza, Tekla, una shida gani? Nilizidi kuita mama, mama yangu, jamani mama, mama yangu amefariki, nitabaki na nani mimi? Ilibidi wanishikilie hadi chumbani, wakaanza kunifariji, kisha wakanifanyia utaratibu wa kurudi nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kumzika mama yangu. Naitwa Tekla, ni mzaliwa nchini Kenya, mjini Mombasa. Mimi ni mzaliwa wa familia moja yenye watoto mmoja. Kwetu sina ndugu yoyote zaidi ya huyo mama yangu ambaye ni marehemu. Tangu nimezaliwa sijawahi kumuona baba yangu wala ndugu yangu, hata upande wa mama yangu. Baadhi ya watu wa kule mtaani nilipokuwa nikiishi na mama yangu walikuwa wakiniambia kuwa mama yangu alizalishwaga tu na walevi wenzake huko vilabuni, hajui hata mwanaume alimjaza mimba ni nani. Mama yangu ni wale wanawake wanywa gongo zile pombe za kienyeji. Alikuwa akiamka asubuhi anaenda zake kwenye mapombe na kurudi ni usiku wa manane akiwa mlevi hoi asiyejitambua. Mimi nimelelewa na mtaa tangu nikiwa niko mdogo sana. Nimepitia mambo mengi magumu ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Mama yangu hajawahi kunichukulia kama mtoto wake. Yeye alikuwa akinichukulia kama mtu mzima mwenzake. Tangu nikiwa na umri mdogo, maisha yangu yalikuwa ni ya kusaidiwa tu na watu baki, na mama yangu akiwa yuko busy huko kwenye vilabu vya pombe. Naweza tu kusema mimi ni mtoto wa mtaani niliyekuwa nikiishi kama yatima. Hata licha ya hayo yote, sikuwahi kumchukia wala kumdharau mama yangu, kwa sababu bado niliamini ni mama yangu aliyenileta duniani. Kifo chake kiliniumiza sana. Nilienda Uarabuni kufanya kazi, lengo ikiwa ni kuyabadilisha maisha ya mama, nimjengee nyumba, nimpe na pesa za kufungulia biashara, huenda atabadilika kutokana Jinsi alivyo, huenda maisha yake yatakuja kuwa mazuri yaliyojaa maumivu makali ambayo huenda ndiyo yaliyompelekea mama kuwa mtu wa kulewa tu muda wote bila kupumzika. Kabla sijatimiza ndoto yangu, kwa bahati mbaya mama akatangulia mbele za haki. Safari ya kurudi nchini Kenya ilikamilika. Mimi pamoja na mtoto wangu Blessing tukawa tumeondoka Saudi Arabia kuelekea Mombasa, Kenya. Tulifika salama nchini Kenya, tukashiriki kwenye mazishi ya mama yangu. Nilimshuhudia mama yangu aliyekuwa kalala kwenye jeneza akiwa hana kauli tena. Nililia mno, lakini kilio changu hakikuweza kubadili kitu chochote. Tulipumzisha mama kwenye nyumba yake ya milele, na baada ya miezi mazishi, mimi na mwanangu tulikaa kwa muda wa mwezi mmoja nchini Kenya, na ndani ya huo mwezi mzima bado sikuwahi kuona mtu yoyote akija kujitambulisha kama ndugu wa upande wa mama yangu. Tulimaliza maombolezo, tukarudi tena nchini Saudi Arabia kuendelea na kazi. Kifo cha mama yangu na maisha niliyopitia vilizidi kunitesa sana kwenye ubongo wangu. Sikuwa sawa, nilikuwa kama mtu aliyepoteza matumaini ya kuishi. Simjui baba, simjui ndugu wa upande wa mama, hata mwanaume aliyezaa naye pia sijui yuko wapi, sijui kama yuko.